Pale ndo ziwa Tanganyika, ndo ziwa lenye kina kirefu kuliko maziwa yote Tanzania. Na jeuri ya mashujaa, jeuri yao yote inatokana na pale. Sawa eh? Labda timu ikitaka kuja kucheza na Mashujaa ipite Kongo afu ije kwa njia ya ziwa.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Eh bwana,
Haiwezekani.
kulia kushoto. Ehe. Sasa hapa wewe njoo kae kushoto kwako.
Kulia kwangu. Kulia kwangu hapa.
Ehe. Fullback ya kushoto, fullback ya kulia. Kipala. Una kipala, vipala watupu hawa.
Kipala baba.
Eh bwana, huyu mzee wa kumwaga maji upande wa kushoto. Yaani ile Mashujaa upande wa kushoto hapapitiki. Eh? Game Geita jamaa nasikia alipigia. Akapiga bonge amua. Kipala katokea.
Nikalanguzo.
Eh?
Akaklia hapa na kuli. Hata alipotokea sijui. Kabloku. Tulikuwa tunahesabu.
Kipala alikuwa winga.
Kabloku.
Winga hatari.
Inside 10.
Mwalimu kajaribu siku moja tu bana, Jaribu.
Bwana we. Ndo tiketi. Ndo tiketi.
Alipojaribu tu.
Ndo tiketi.
Imetoka mbele ya hizi tena.
Ndo tiketi. Mchembe Maganda ni fullback.
Mchembe Maganda.
Umeona hilo jina kwanza?
Mchembe Maganda.
Mchembe mtukazi.
Toka alipojaribiwa.
Mimi sina la kuongea.
Bana, goli umedhamiria?
Eh bwana.
Kindamba anauweka ule mpira aweze kucheza. Omary Kindamba weka mpira moja mrefu juu juu. Oh, ndani ya kamba! Hii ndio Kigoma. Omary Kindamba. Omary Kindamba anauweka ndani ya kamba ule mpira. Ni faulu ya moja kwa moja. Huwezi kutarajia mtazamaji, na Adam Omar Adam ameuweka ule mpira ndani ya tumbo lake kuonyesha ishara fulani hivi, lakini ni miongoni mwa mabao mazuri ambayo yanafungwa. Mpira ulipigwa ukaenda moja kwa moja. Fikirini Bakari, labda pengine makadirio yake alijua ule mpira unakwenda nje. Tazama hiyo hapo, ukaenda moja kwa moja kwenye kamba. Haamini kama ametia hii ha, lakini ndio hivyo tena, hiyo hapo.
Nisikilize.
Maanake naona mshikaji wangu umepiga kama vile nia yake apige nyuma ya mabeki.
Ukweli wa Mungu zambi, nimeutenga ule mpira, nimerudi.
Sawa.
Nia yangu ni upige nusu mwezi. Watu wagombanie nyuma ya ukuta kati ya kipa na washambuliaji.
Nyuma ya ukuta ule uwachonganishe pale.
Ni wachonganishi.
Ndio nia yako.
Ndio maana nilipoupiga ulipokataa mguni,
Mguu wenyewe ulikataa kwanza.
mguu ulipokataa, mimi nimegeuka kwamba nishaukosea.
Mguu ulivyokataa?
Nishaukosea, naondoka. Namuona beki wangu, twende kwenye kibendera goli. Namwangalia. Oya, goli. Haya, twendeni. Naenda kushangilia. Sijategemea.
Yaani wewe ulishageuka kabisa.
Kwa sababu tangu nimeanza kucheza ligi 2013 sijawahi kufunga.
Ndio. Hujawahi?
Sijawahi kufunga goli tena.
Kwa hiyo wewe mpira ulivyopiga umegeuka.
Nilipoupiga. Nilipoupiga ni yangu nilipiga nusu mwezi watu wagombanie.
Ndio wagombaniane.
Nimeona nimeupiga moja kwa moja golini. Ukiwa upo juu, najua ushagoma sio tena nusu mwezi.
Yaani nishakosea.
Nishaukosea. Upo juu. Kama umeangalia movie vizuri, upo juu, mimi nimeupa kichogo naondoka. Nishaukosea, narudi kwenye eneo langu kulinda. Kwamba kipa akiudaka ataanza, mimi niko salama.
Salama.
Sasa wakati naondoka, beki wangu ananiambia, beki wangu tuondoke kwenye kibendera goli. Namwangalia. Oya, goli. Namwangalia. Hey.
Goli.
Mimi akili yangu inaniambia ule mpira umechukua nyavu ndogo ya nyuma ya goli, yani juu ya goli.
Kumbe umechukua kwa ndani hapa.
Kumbe kwa ndani nimejua juu ya goli sababu kipa ukimwangalia kamaliza hadi mwisho eneo. Kumbe ule mpira umetumbukia hapa.
Kahakikisha basi ya moja.
Kumbe ule mpira mimi akili yangu najua ni nyuma ya nyavu.
Kaona mawese yule.
Kumbe ule mpira ni ndani ya goli. Ndio watu Sasa alokuja kunistua akili ni Adamu aliotoa kwenye wavu kautia umu. Kwamba goli tuondoke. Ndo jamani twendeni. Goli. He?
Na wewe sasa ndo unashangilia.
Ndo twendeni. Goli. Lakini nikaona leo mimi nimefunga. Hii mechi tumeshinda.
Kwanza goli
Sijawahi kufunga babangu.
Hujawahi kufunga? Kweli?
Sijawahi.
Hamna bwana, ushawahi kufunga wapi bwana?
Sijawahi. NBCPremierLeague hadi Vodacom Premier League. Sijawahi. Kosa kosa.
Lakini Kigoma, uwanja wa Tanganyika.
Nimefunga. Nimefunga. Comment ya kwanza katika page ukiingia ya Mashujaa wanakwambia golikipa aliona mti wa mawese unamwangukia. Sasa mti wa mawese unafanyeje? Ni kukwepa. Limeingia goli.
Kwani mtu ya mawese mkubwa?
Angalia mfano huo. Unaweza kuuzuia huo?
Wewe ule mti wa mawese huo.
Huwezi kuuzuia. Au unaweza kuuzuia?
Huu hapa huu. Kwa hiyo yani comment ya kwanza.
Comment ya kwanza, kipa ameona ni mti wa mawese unamwangukia. Ndo goli. Mimi nimeona limeingia. Mashujaa leo tumeshinda. Mimi nimefunga.
Kwa hiyo Kindamba, maana yake ni kwamba huku Kigoma wanaokuja wajitahadhari sana.
Bwana si wafisi. Nawaambia reality. Lake Tanganyika ni moja ya uwanja mgumu. 22 23 ni moja ya kiwanja kigumu hakijawahi kutokea.
22.
Yaani kama unavyoona kuna msimu Simba alikuwa kwa Mkapa pale ni pagumu, anayetumbukia anapotea. Al Ahly kapotea, AS Vita kapotea, Sunani kapotea, ndo Lake Tanganyika.
Ndio.
Na nakupromise katika hawa vigogo wawili kuna mmoja anaacha alama tatu Lake Tanganyika.
Wakubwa wawili.
Mimi utanipigia simu.
Maneno haya bana, katika wakubwa wawili kuna mmoja
Kabisa kabisa, uhakika kabisa kabisa.
Anaacha alama hizi pacha, mimi na huyu kushoto kulia.
kushoto na kulia.
Kuna mtu atazitema hapa.
Kuna mtu anaacha alama hizi
Katika wale wakubwa wawili
Atazitema hapa.
katika magwiji ya
wale Azam
Azam. Sio gwiji.
unachukua 6 hapa na kule.
Azam team.
Azam sisi Mashujaa tukafunga kibwebwe ule kile kibuyu tukakisafirisha Kigoma Chamazi, tatu nje ndani tunachukua. Nakwambia tatu nje ndani
Kama kibuyu kikasafirishwa mpaka Chamazi
kitakuja Chamazi. Chamazi tatu nje ndani,
unachukua 6 bila hata wasiwasi.
nje ndani, nje ndani.
Ila wakubwa wawili hawa
Wakubwa wawili
kuna mmoja,
tutagawana majengo ya serikali. Kuna mmoja mahabusu, kuna mmoja jela kabisa.
yani ila walijue kabisa.
Walijue
Sasa hawa
aiza mwekundu au wanjano. Kuna mmoja anatuachia hizi hapa Kigoma.
tatu
Da tutawapa kwao, ila hapa katika hao wawili
na hajulikaniki nani,
siwezi kumtaja huyu.
lakini mmoja. Mimi Kindamba sasa hivi nakukubali, unajua kwa sababu gani? Wewe mimi mwanangu sana, afu mdogo wangu.
Najua
Na tushapambana sana huko mawapi mawapi.
babangu.
Lakini haya maneno unaoniambia huku hujawahi kuyaongeaga toka wakati washikaji. Kwa sababu wewe umesemaje?
Mimi nimecheza Mashujaa.
Wewe nia yako upige nyuma ya mabeki.
Yes.
Ndio nia yako. Nusu mwezi ule.
Ilikuwa nusu mwezi ikakataa. Ilivyokataa ndo ikawa imekubali.
Na yeye anasema amefanya amegeuka.
Kwa hiyo
Anaondoka.
Naondoka.
ilivyokataa ndo ikawa imekubali, tukashangilia.
Adamu kaweka mpira kwenye jezi.
Watu tukaenda kwenye goli kule tayari.
Anaambia twende. Huyu anasema nini?
Oh, ndani ya kamba! Hii ndio Kigoma. Omary Kindamba. Omary Kindamba anauweka ndani ya kamba ule mpira. Ni faulu ya moja kwa moja. Huwezi kutarajia mtazamaji, na
Ikawa tayari kule goli.
Kweli katika wale wakubwa wawili wale kuna mmoja anaacha.
Hicho kitu utanipigia mimi simu, utaniambia mdogo wangu uliniambia.
Iliziwa hiyo. Uliona hiyo?
Sitaki kutaja aiza njano au nyekundu.
Ndio wenye nchi yao wanajifanya.
Kwenye nchi yao kuna mmoja alama tatu Kigoma anaacha.
Mchembe Maganda, Upala, fullback ya kushoto, mzee wa kumwaga maji.
Sio fullback hiyo, hiyo ilikuwa inside 10 winger.
Alikuwa ndani hapa.
Mwalimu Baresi anaangalia nafanyeje? Hebu hii tuijaribu kushoto.
Ndo tiketi mzee wangu.
Akamwambia hapo hapo.
Hapo hapo. Hapo hapo mimi naondoka na.
Basi mimi nijua labda fullback.
Hapana. Huyo winga.
Hamna.
Wanaanza tena huko sasa. Anagongwa kichwa, mpira kwenda kile na kamata. Deo Lucas Mchembe Maganga.
Huyo winga.
Hamna. Kule nilikuja tu.
Ilikuwaje wewe winga, ilikuwaje kwamba yani kwa
Hatuna mtu. Left footer OG kabisa hatuna.
Hakukuwepo na mtu pale. Hakuwepo.
Tunafanyaje?
Kwa hiyo ikalazimika iwe hivyo.
hiyo huyu shika kidogo.
Hebu tuone pre-season.
Shika kidogo.
Hebu shika kidogo tuone. Kushika kidogo mzee wangu. Sina la kusema. Mtungi unafika. Intercepting za kutosha, blocking za kutosha. Mwalimu anasema mpe jezi twende mbavu.
Kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo.
Ndio namba yake tena.
Mbavu.
Ishakuwa ndo hapo sasa, ndo nyumbani tena.
Yaani na maana huyu ni kama ukienda Ulaya wale wakina Zinchenko. Ile ni holding midfield namba 6.
Lakini muda wote adumbukia ndani.
Wamekuja kumjaribisha fullback. Atumbukia ndani achomeka. Tembea.
Anaweka tu, anaweka hapa anaenda huko.
Ndio maana mwana katika kushambulia ni master. Anaweza kupiga mpaka matairi.
Kwa hiyo maana huyu anasumbua akishambulia na kwenye kukaba.
Unaona mimi? Mimi ni typical fullback wa right wa kulia.
Na una mfano.
Siwezi kupiga hata basikeli.
Basi tu siasa za mpira mno.
Ila unamwona huyu anapiga mpaka matairi. Mimi siwezi. Mimi nikipiga matairi mzee wangu.
Yaani mpira unaupanda.
TMJ naogo na chua. Siwezi. Mimi na seti maneno barazani.
Oa.
Watu wapige utosi goli.
Oa. Oa, kuna watu siku ile.
Siwezi.
Yule jamaa yule nani?
Kuna mtu alinifuata akaniambiaje? Fullback muoga, ukipasiwa huwezi kutembea kama enzi zangu. Nikamjibu jibu hili. Nikamwambia sikiza, mpira unafika kabla ya mtu.
Mpira
Unafika kabla.
Kabla ya mtu.
Sasa mpaka wewe uendeshe. Mtu kaingia kwenye nafasi.
Shida za nini hizo?
Kitendo cha kuendesha mpaka unakuja na kunja offside baba.
Oh, hiyo unajua nini Kindamba hiyo? Ndio sawa na ile eti.
Akiwa kwenye lodi yake umeangalia mechi ya Kagera
nimeiangalia yote na Mashujaa.
na Mashujaa.
Yote
Umeona goli la pili? Mimi nilivyouzima kulikuwa kuna gap. Mimi nimekunja pale pale.
Kaweka mbali tu.
Wala hutaki mambo mengi.
Steka amegombea na beki, ndo ameuseti mpira wa pili. Asuman Dunia kaseti kakevu mule kamba ya pili.
Oh, hayo mambo mengi.
Bonge la goli.
Mimi ningeendesha, beki ana uwezo wa ku defense vizuri, lakini mimi nilivyouzima tu pap, nimekunja
Kindamba.
Wewe Kindamba.
ndugu yangu.
Umeona Kindamba? Hiyo kusema eti si mpaka uende si wapi, hiyo ni sawa na ile mtu anasema weka bunduki chini tugombane ngumi kwa ngumi.
Hapana.
Yaani ni si wanarahisisha tu.
Papa.
Eti weka bunduki chini.
Mpira unafika kabla ya mtu.
Ya nini? Eti weka bunduki chini tugombane ngumi.
Kindamba maswala tena ya kubeba jini umechoka.
Baba.
Hutaki kubeba jini.
Nilichojizu, unajua kwenye maisha tunavyoishi lazima uwe na plan B. Mimi nilivyojiangalia, mimi Simba na Yanga napaweza. Nikimwangalia Kapombe hataki kukubali leo wala kesho. Acha nijisalimishe serikalini. Nimeenda kuvaa gwanda. Na mshabikia na mkubali. Ila ningesema niingie kwenye competition nachelewa.
Kwa sababu mwenyewe kwanza mbishi.
Anajiweza mbavu kabisa, ujue mbavu ya kisasa.
Kwa hiyo akasema ya nini mimi serikalini.
Hatuwezi kucheza wote Simba na Yanga. Mguu sawa ka hapa kaka. Nimevaa vazi langu. Ukimwangalia Mwenda mtu, ukimwangalia Duchu mtu, mafurubaki kabisa wa kisasa.
Mwenda mpaka sasa hivi pale nafasi hajapata vizuri.
Haya na mie tena. Leo tena mzee mwenzangu.
Kwa hiyo hata ya nini mimi nichelewe?
Nikachungulia nikaona mimi Muislamu tumswalie Mtume. Nimeingia upande wa pili na washangilia ndugu zangu. Tutakutana kilingeni. Siwezi. Competition ni kubwa.
Ni kweli.
Wana machaguo matatu. Aya, mimi nije nitumbukie katika yale machaguo matatu, mimi nakuwa la nne, natumbukia lini kuanza wa kwanza. Wana Kapombe, wana Mwenda, wana Duchu. Aya, nije nipendekezwe mimi. Ndo nakuwa wa nne.
Nawezaje?
Sasa wewe maisha ya Kigoma huku na huku Kigoma kila mtu mambo anayaweza.
Mimi kwanza
Kwa sababu kila mtu huku umeniambia kuna sehemu utanipeleka, kuna mtu anauza ladi sijui kuna
nilichokifurahia, kitu cha kwanza kizuri zaidi, Kigoma watu wanaipenda timu yao.
Yeah. Yaani kuna kampeni ya mkoa.
Hicho cha kwanza. Yes, hicho cha kwanza. Let's say kwamba sasa hivi ukitoa Simba, Yanga, Mashujaa ni timu ya tatu kujaza kiwanja.
Ni kweli. Mimi nimekubali.
Kwa maana hiyo ukija Kigoma, mbali na kupigwa miba na lile vibe la nje utoki. Haki ya Mungu utoki.
Kwa hiyo kuna miba na vibe
Utoki. Kuna mtu anabeba chungu kutoka saa 6 hatui
Alafu waga wana kanuni zao wale.
hapa na moto unawaka juu.
Kanuni zao wanaenda kwa wanakuja kwa miguu.
hapa na moto unawaka.
Yaani wale wanatoka kwao kwa miguu na wanarudi kwa miguu.
Sio swala jepesi.
Hawapandi gari.
Haya, mimi kuna mtu ananisumbua ofisini, tunafanyaje? Kuhusu uliniambia kuna mtu ananisumbua ofisini, tunafanyaje? Kwa sababu umesembea
Sasa kama kuna mtu anakusumbua ofisini, kuna kijana wa miaka 10 hana baya.
Miaka mingapi?
Miaka hiyo 10. Ukitaka ladi ya 2000, ya 1000, ya 500.
Bana, nilikuwa hapa na wote vipara, wote vipara. Sawa eh? Kushoto na kulia.
Weka ule mpira aweze kucheza. Omary Kindamba. Weka mpira moja mrefu juu juu. Oh, ndani ya kamba! Hii ndio Kigoma. Omary Kindamba. Omary Kindamba anauweka ndani ya kamba ule mpira. Ni faulu ya moja kwa moja. Huwezi kutarajia mtazamaji, na Adam Omar Adam ameuweka ule mpira ndani ya tumbo lake kuonyesha ishara fulani hivi, lakini ni miongoni mwa mabao mazuri ambayo yanafungwa. Mpira ulipigwa ukaenda moja kwa moja. Fikirini Bakari, labda pengine makadirio yake alijua ule mpira unakwenda nje. Tazama hiyo hapo, ukaenda moja kwa moja kwenye kamba. Haamini kama ametia hii ha, lakini ndio hivyo tena. Hiyo hapo, bao ni moja kwa Mashujaa. Ihefu bado hajapata kitu. Ukiingia Kigoma rahisi kutoka mtihani. Ushampa mtihani wa kwanza mlinda mlango Fikirini Bakari.
Yeye rafiki katika vipindi vyangu bora, hiki ni kipindi bora kabisa sababu leo Kindamba leo amenifurahisha sana sana. Lakini sasa Kindamba huku tena usije tena na wewe ukaingia kwenye mambo ya uganga tena.
Mimi ni mwana serikali. Uganga nawaachia raia.
Oh.
Serikali haiamini uganga.
Kwanza haupo.
Nakuachia wewe.
Kwanza haupo.
Haupo.
Kwa hiyo niachie mimi.
Nawaachia. Nakuachia wewe.
Basi mwanangu, niweke mic, Haina shida, mimi mwenyewe nataka sababu kuna watu wanasumbua ofisini.
Weka maiki chini, chukua kilinge.
Unajua maofisi yetu haya mjini, maofisi zetu.
Najua, najua. Najua.
Tunapigana pigana sana mimi na mimi kuna cheo nakitaka.
Basi Kigoma umefika sehemu salama.
Wewe ndo mwenyeji wangu.
Siku tatu hazipiti unakipata hicho cheo. Karibu sana.
Furubaka. Bana, furubaka ya mpira. Furubaka? Furubaka kweli, sio furubaka mchezo. Usimuone hapa naongea masiara nini, lakini furubaka kweli hapapitiki. Na kushoto yuko huyu mwamba.
Kushoto kulia.
Unaambiwa alikopo winga, akaambiwa bana, hebu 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 hebu.
Kushoto kulia akahamia huko. Jaribu hapa.
Shika kidogo tu.
Bwana wewe.
Shika kidogo imekuwa nongwa. Shika kidogo shughuli imekwisha. Bana, soka kijiweni niko Ziwa Tanganyika lenye kina kirefu.
Hapo mbele kidogo Kongo.
Mbele kidogo.
Kidogo Kongo kwa kule tatu tunakaribia kuanza kuziona pale. Za Kongo saizi. Sigiza inakaribia kuingia. Ukiangalia hivi Kongo hapo karibu tu.
Wanasema Kongo sio mbali hapa, lakini haina shida maana Kindamba poa.
Karibu sana.
Bana, poa fresh.